Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ukiota ndoto ukaota mguu wako au mkono wako umevunjika, ndoto inayoonyesha kwamba mguu au mkono ulionao ukaona umevunjika, au ukaona unatembelea magongo, ukaona unatembelea viti vya kusukuma wagonjwa. Hasa ukiota ndoto ya namna hiyo ulimwengu wa roho, hiyo ni ishara ya kwamba unapewa taarifa kuna namna kasi ya maendeleo yako itakwama. Ukiota ndoto ukiona umevunjika mkono au mguu, au ukaona unajaribu kutembea lakini kuna ile kikwazo, unaona unatembelea wheelchair, unatembelea magongo. Hasa ndoto ya namna hiyo utakapoiota usione ni ndoto ya kawaida, manake unapewa taarifa kwamba tunasema ni ishara ya kukwamishwa kimaendeleo. Manake kuna namna kama biashara zako zilikuwa zimesimama, adui anataka aziangushe. Kama kuna afya yako ilikuwepo imara, adui anataka aiangushe. Hasa ndoto ya namna hiyo imetarget kila sehemu. Unapoomba, omba kila sehemu. Ombea watoto wako, ombea biashara zako, ombea ndoa yako, ombea kazi yako, ombea ajira yako, ombea kipato chako, kwa sababu adui kuna mahali ametarget ya kutia ulemavu. Kuna mahali adui ametarget ya kustopishe ile kasi yako. Ametarget ile nguvu yako ya kupiga hatua, ya kusonga mbele, I block. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo umekuwa mlemavu, usione ni yale ya kawaida, manake unavunjwa ufalme wako, unaharibiwa ufalme wako. Simame sana katika maombi na Mungu atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kama ukiota ndoto ukaona, tunasema unaona unakimbia na unaruka vihunzi. Ninapoongelea vihunzi nadhani mnaelewa na riadha, kuna viunzi vinawekwa pale. Unaota ndoto unaruka mawe makubwa, unaota ndoto unaruka, kuna vikwazo pale, kuna geti ukaona umeliruka. Sasa ukiota ndoto ukaona unakimbia na unaruka viunzi, hiyo ni ishara nzuri sana, maanake unapewa taarifa kwamba unavishinda vikwazo katika maisha yako. Vikwazo vya kichawi ambavyo vimepanga kukukwamisha au ambavyo vimepanga kukuzuia ili usipige hatua, ili usiende ile hatima yako. Unapewa taarifa kwamba bidii yako na jitihada zako zinaenda vizuri. Hakuna adui ambaye atakustopisha au atakukwamisha. Kwa sababu gani? Hiyo ndoto uliyoiota inajaribu kusema wazi kwamba upo ushindi wa kiungu ambao uko pamoja na wewe. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, hakikisha unasimama sana katika maombi ya ibada, maombi ya utakatifu, maombi ya kumshukuru Mungu, lakini pia kusimama katika kile kitabu cha Zekaria pale Bwana anasema atakuwa ukuta wa moto kuzunguka kila upande na kila eneo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yetu, lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.